Watu wote wanafahamu kuhusiana na Young Africans, inaizungumzia Yanga Sports Club ambayo iko mkoani Morogoro na wameweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa ligi pamoja na michuano mbalimbali ambayo klabu hiyo itakuwa inashiriki kwa msimu wa 2019-2020. Haji Sunday Manara ambaye ameponda kambi ambayo Yanga wameiweka mkoani Morogoro na kusema wao wanaenda nje ya nchi kwa ajili ya kuweza kuweka kambi ama kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa ligi pamoja na michuano mbalimbali. Yanga walikuwa na mkutano na waandishi wa habari. Huyu hapa Dismas Ten, kaimu katibu mkuu wa klabu ya Yanga lakini pia ni ofisa habari, anazungumzia mipango ya wao lakini pia imehairishwa kwamba sasa nafikiri Yanga rasmi hawatoenda tena China kama ambavyo tulikuwa tukitazama ama tulikuwa tukiambiwa, na kocha alishawahi kusema hivyo kwamba Yanga wataenda kuweka kambi nchini China. Dismas Ten anazungumzia kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea na vipi safari ya kwenda China ama baada ya kambi kumalizika ni wapi ambapo wataelekea baada ya kucheza mechi kadhaa za kirafiki.
Wapya pia wapo, ni sehemu ya wachezaji ambao wako Morogoro kambini. Wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa bado hawajaungana na wenzao kwa sababu walikuwa wamepewa ruhusa maalum na benchi la ufundi kwa maana na mwalimu, na wataungana na wenzao tarehe 14 kwa maana ya Ijumaa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hali ni nzuri na kila kitu kinaenda sawa. Mchezaji Sadney Urikhob yeye alibakia Namibia Windhoek kwa matatizo ya kifamilia na tunamtaraji kuingia hapa wakati wowote kuanzia sasa, kwa sababu tumezungumza naye asubuhi ya leo na kutuambia kwamba yale ambayo yalikuwa yanamkabili kifamilia yamekwisha kumalizika. Kwa hiyo muda wote kutokea sasa tunamtaraji kuwasili hapa na ataungana moja kwa moja na wachezaji wengine kambini Morogoro. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema kwamba bado tunaendelea na matayarisho vizuri kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa imara kwa ajili ya mafanikio msimu ujao, kwa namna ambavyo tumejiandaa na namna ambavyo tumepanga kuwa na mafanikio makubwa kwenye msimu ambao utafata. Nasema hivyo kwa maana kwamba benchi la ufundi pia wameadhimia kwamba mbali na mazoezi tuna matayarisho yanayoendelea, lakini tutakuwa na mechi za kirafiki zisizopungua 5, kwa maana ya kwamba unapoanza msimu ni wazi unaanza mazoezi ya nguvu kidogo, lakini unahitaji pia kupata mechi ambazo ni soft kidogo ili kuendelea kutengeneza timu na kuweka miili sawa kwa wachezaji. Ratiba ya benchi la ufundi inaonyesha kwamba tarehe 23 tutacheza mchezo wa kirafiki Dodoma na Dodoma FC, lakini pia tarehe 19 na tarehe 15 tutacheza Morogoro pale pale kwenye maeneo mbalimbali. Hii ni michezo midogo naweza kuita hivyo, lakini ni michezo ambayo ina maana kubwa hasa kwenye wakati huu wa kuanza msimu. Na tarehe 30 tutacheza mchezo mwingine Ifakara, na baada ya hapo timu yetu sasa itakuwa inajiandaa moja kwa moja kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya tamasha au niseme kwa ajili ya siku ya mwananchi. Watu wengi mtajiuliza kwamba kwa nini tunasema hivyo. Tunasema hivyo kwa sababu wote tunafahamu kwamba awali siku ya mwananchi ilikuwa ifanyike tarehe 27, lakini kwa sababu ambazo ziko juu ya uwezo au nje ya uwezo, naweza kusema pia tarehe 27 haitafanyika. Si kama tamasha limeahirishwa au limefutwa kama watu wengi wanavyosema, hapana. Ni mabadiliko tu ya tarehe. Ni kwa sababu tarehe 27 na 28 uwanja utakuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa na mashindano ya CHAN. Tulio wengi kati yetu hapa tunafahamu. Kwa hiyo ni wazi kwamba huwezi kuleta upinzani kwenye swala la kitaifa, ni lazima utoe nafasi timu ya taifa iweze kuiwakilisha nchi na kufanya kile ambacho taifa linahitaji kufanya kwenye mashindano ya kimataifa. Kamati yetu ya tamasha au niseme ya sherehe nzima au ya tukio zima la siku ya mwananchi bado inaendelea na kufanya kazi zake kama kawaida, kwa maana ya kwamba kuendelea kuweka mikakati na mipango sawa ili basi siku ikifika kila kitu kiwe kimekwenda sawa sawa. Kwa maana hiyo basi wao sasa kama kamati watakuja kutuambia siku mbili zijazo kwamba ni tarehe ipi sasa ambayo itakuwa iko confirmed kwamba tamasha litafanyika au niseme tukio hilo litafanyika. Kwa hiyo si kweli kwamba tamasha au tukio hilo limefutwa.
Waomba wanayanga waamini na waelewe kwamba tamasha liko pale pale au tukio liko pale pale, isipokuwa kilichofanyika sasa ni kwamba ni tarehe ipi sasa ambayo imeainishwa kwa ajili ya matangazo ya moja kwa moja kuhusiana na tukio hilo.
Endelea kuwepo kwenye orodha ya watu ambao wanazipata taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe, na baada ya hapo basi utakuwa tayari umeshaweza kujitengenezea mazingira ya kuweza kuzipata popote pale ambapo wewe utakuwepo. Ruksa kuweza kumshawishi ndugu jamaa pamoja na rafiki yako na umwambie bwana, hapa ndo sehemu pekee, usijicheleweshe kupata taarifa. Pata taarifa kwa wakati pale tu ambapo zinakuwa zimetokea. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Endelea kufuatilia kupitia Voice Kitaa TV.